Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Licha ya kuwepo usemi kwamba ajali haina kinga, lakini imeelezwa kwamba kinga ya ajali ni kuwa na bima ambayo humpunguzia mhusika makali pindi majanga yanapomtokea. Hata hivyo, watu wengi bado hawana elimu mahususi jinsi wanavyoweza kuwasaidia na kupunguza makali yao ya kupata majanga. Akizungumza wakati wa kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari wa mkoa wa Mwanza kuhusu masuala ya bima yaliyoandaliwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA mkoa wa Mwanza, meneja wa TIRA kanda ya Ziwa Sharifu Hamadi amesema licha ya bima kutomaliza tatizo, lakini humpa mtu faraja.
Ni utaratibu maalum ambao unatoa fidia kwa majanga yanayokingwa na bima. Fidia hutolewa tu kwa lile janga ambalo limekingwa na bima, lakini kwa janga ambalo halikukingwa na bima, bima haiwezi kutoa fidia. Utaratibu huo hufanywa na wale watu ambao wameshiriki katika ule mfuko wa bima. Kwa mfano sisi tuliopo hapa, kama sote tumeshiriki katika mfuko wa bima, huyu bwana kachangia 10,000, huyu 10,000, sote tuseme let's say tumechangia 10,000 10,000 katika bima. Na zeni mmoja wetu akapata majanga ambayo janga hilo alilolipata linakingwa na bima. Ina maana zile 10,000 10,000 tulizochangia zitatumika kumlipa yeye fidia. Kesho yake na wewe ukipata janga, zile 10,000 10,000 tulizochanga zitatumika kukulipa na wewe fidia, na mwenzetu hivyo hivyo.
Naye meneja wa shirika la bima la taifa NIC Lugano Stanton amesema hata ajali ikisababishwa na mtu mwingine, lakini kampuni ya bima ina wajibu wa kumlipa fidia mteja wake, kisha hatua zingine zinafuata.
Amekatia bima, amesababisha ajali. Sasa mwenye makosa ni huyu bwana, lakini kwa kuwa huyu yuko kwangu, mimi ninamlipa huyu bwana, lakini aliyepoenda mahakamani imeonekana kwamba mwenye makosa ni huyu bwana. Sasa mimi ninamlipa huyu bwana kwenye bima yake ya comprehensive namfidia, lakini nachukua haki zake za kisheria za kumshtaki huyu bwana aliyesababisha ile ajali, ili mimi niweze kurudishiwa kile nilichomfidia huyu bwana kwa mujibu wa sheria, japo makosa ni ya huyu bwana. Ila mimi huyu nimemlipa kwa sababu ni mteja wangu kisheria, ndio maana nimemlipa, lakini huyu bwana sina haki ya kumshtaki. Kwa hivyo inabidi nitumie haki za huyu bwana kwa kumlipa. Nikishamlipa nachukua zile haki zake, ndio tunasema subrogation right za kuproceed against the negligent third party, ili niweze kupata kile ambacho nimekilipa, niweze kurudishiwa.
Zaidi ya waandishi wa habari 30 wa mkoa wa Mwanza wamepewa mafunzo hayo ya siku moja ili waweze kutumia kalamu zao kuhabarisha jamii kuhusu masuala ya bima na jinsi wanavyoweza kunufaika.